Wapenda haki wote popote mlipo duniani, tumekusanyika katika kisimamo hichi kwa sababu ya dhamira tatu. Ya kwanza ni kutoa tamko la Hizbu Tahariri Tanzania ambalo bila shaka ndiyo tamko la hukumu ya Kiislamu kwamba yanayoendelea katika mauaji ya halaiki ndani ya Palestine, ndani ya Lebanon, ndani ya Yemen na mahala pengine, hukumu yake na kinachotakikana kwa mujibu wa Uislamu ni ardhi za Waislamu, majeshi ya nchi kubwa za Kiislamu yapeleke vikosi kupambana na Myahudi. Kwa hivyo dhamira ya kwanza ya kisimamo hiki ni kutoa tamko hilo, ambao huo ndio msimamo wa Kiislamu kwa nchi kubwa za Kiislamu ambazo ziko jirani zipeleke majeshi, na kwa sisi tulioko mbali tutoe kauli, tupaze sauti na tuombe dua. Halafu baada ya hapo kutapatia na dua. Tutaomba dua kuombea ndugu zetu, kwa sababu hili ndio tulilonalo kwa upande wetu sisi na umbali wetu sisi. Hiyo ndio dhamira kuu. Tunaanza, tutatoa tamko hili kwa lugha tatu. Nitaanza mimi ya Kiswahili, itakuja ya Kiarabu, halafu nitatoa tamko hili kwa lugha ya Kiingereza. Tunaomba tusiondoke, na tunafanya hivi kwa sababu kauli hii ifike mbali ili waweze kuathirika majeshi katika nchi za Kiislamu watoe nguvu zao kuwanusuru ndugu zetu na kuwanusuru wanawake na watoto ambao wanaendelea kukandamizwa na kuuawa kama kuku ama kuliko kuku. Ndugu zangu wa Kiislamu, risala ya Hizbu Tahariri inasomeka kama ifuatavyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ujumbe wa Hizbu Tahariri Tanzania kwenda kwenu wanajeshi katika nchi kubwa za Kiislamu, nchi ya Misri, nchi ya Jordan, nchi ya Syria, Uturuki, Saudi Arabia na kadhalika, nchi zote kubwa za Kiislamu hususan zilizokuwa jirani na Israeli. Ujumbe unasema hivi: enyi majeshi katika biladi za Kiislamu, Gaza imeshateketezwa, Gaza imeshamalizika, na sasa Mayahudi wanaendelea Lebanoni na sehemu nyingine. Enyi majeshi ya Kiislamu, kwa hakika ni zaidi ya mwaka mmoja sasa Mayahudi wakibebwa na nchi za Magharibi, hususan Marekani, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, wameendelea kwa mfululizo kuua Waislamu kwa halaiki, kubomoa majengo, kubomoa miundombinu, kubomoa misikiti, kubomoa vituo vya afya na kufanya kila ambalo hapaswi Muislamu na mwanadamu kufanyiwa. Enyi majeshi ya Kiislamu, kama hiyo haitoshi, adui anaendelea kuvamia nchi mbalimbali za Kiislamu. Ameshavamia karibu nchi sita: Irani, Syria, Lebanoni, Iraki na Yemen. Kwa kipindi hicho ameshapiga sehemu zote hivyo Myahudi, na anafanya hayo kwa msaada wa vibaraka nchi jirani, lakini vile vile na msaada mkubwa kutoka Marekani. Majeshi, enyi majeshi ya Kiislamu, kadhia hii, jambo hili lina pande mbili tu, lina upande wa uadui wa Uislamu na lina upande wa Kiislamu. Kwa hivyo hakuna pa kusimama zaidi ya kusimama na umma wenu ambao ni umma wa Kiislamu. Kwa hivyo tunayataka majeshi ya Kiislamu katika nchi za Kiislamu wasimame na umma wa Kiislamu, wasisimame na maadui wa Kiislamu. Mpaka sasa karibu watu 43 ama 42,000 wameshauawa kwa mwaka, na wamevunja misikiti, wamevunja vituo vya afya na wamefanya uharibifu mkubwa. Kwa hivyo hawakumalizikia hapo tu, bali hata katika yale mahema ambayo watu wanakaa wakijificha na kustirika, bado Mayahudi wanaendelea kupiga wakiua usiku na mchana. Kwa hivyo ni jukumu lenu enyi majeshi ya Kiislamu kusimama, kwa sababu nyinyi ndio tegemeo peke yake la umma, na jivueni katika mikono na makucha ya vibaraka ambao wamewekwa na nchi za Magharibi. Majeshi ya Kiislamu katika nchi za Kiislamu ndiyo tumaini kubwa la umma wa Kiislamu, na vibaraka hawa ambao wamewekwa katika kwa ajili ya kuwatumikia nchi za Magharibi. Enyi majeshi ya Kiislamu, kwa hakika jivueni guo la kijahilia la dhana ya utaifa. Hawa Marekani si dola ya Israeli, nani Ufaransa, Uingereza si dola ya Israeli, lakini wako pamoja bega kwa bega ndani ya Israeli, ndani ya Palestina wakipigana kuwasaidia, ilhali ya kuwa wakiwaambia majeshi katika nchi za Kiislamu kwamba mambo haya ni mambo hayahusu taifa lenu. Hawa makafiri wanawasaidia wakiwa bega kwa bega na makafiri wenzao, lakini nyinyi majeshi ya Kiislamu mnaambiwa kwamba Misri unahusika na mambo ya Misri, Jordan unahusika na mambo ya Jordan, na Saudia unahusika na mambo ya Saudia. Guo hili ni guo la kijahilia, ni guo ambalo halina uhalisia.
Basi livueni guu hili, msimame mpigane ni jihadi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa mwito, anasema ayyuhalladhina amanu ma lakum idha qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ardi, enyi mlioamini mna nini? Majeshi ya Kiislamu mnapoitwa kwa ajili ya kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, mnang'ang'ana katika ardhi, mnaridhika na maisha ya dunia. Kwa hivyo majeshi ya Kiislamu msimame, mtoe nguvu yenu, mpiganie Uislamu na mukomboe umma wa Kiislamu, kwa sababu hiyo ndiyo njia pekee ya kudumu ya kuweza kupambana na kuiondoa dola ya Israeli. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaahidi anayepigana jihadi atapata pepo, ama atakufa shahidi, ama katika dunia hii atapata ushindi au atapata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anafunga katika aya ya Qur'an, anasema wa inna jundana lahumul ghalibun, kwa hakika jeshi letu ndilo ambalo litafuzu. Kwa hivyo huu ndio mwito wa Hizbu Tahariri kwa majeshi ya nchi kubwa za Kiislamu, kwa sababu wao ndio wana wadhifa na wana wajibu wa kisheria. Kwanza wana nguvu za kijeshi, lakini wapo jirani na ardhi ambayo Waislamu damu zao zinamwagwa. Baada ya